Mwema kila wakati. Basi Jumapili ya 22 ya mwaka B wa kanisa, na tafakari yetu ya leo tunaalikwa kutafakari juu ya ukarimu, kutenda haki na tuijaze mioyo yetu upendo. Tunaanza kwa kusema kwamba tendo lolote la kiroho ambalo alimfanyi mtu kukua katika fadhila ya upendo, basi ni upotevu au ni upoteshaji wa muda. Na pia kwa wale ambao wanaotunga sheria tunaambiwa kwamba apex au kilele cha sheria tunaambiwa kwamba ni upendo, kwamba kinachohitajika sana katika maisha ili tuweze kufuata sheria kikamilifu ni upendo. Basi masomo yetu ya leo yanatukumbusha umuhimu na ulazima wa kuwa wakarimu, kutenda haki pamoja na kuondoa mifumo kandamizi katika jamii zetu. Mafanikio ya hili tunaambiwa kwamba yanatutaka tujaze mioyo yetu upendo, upole, wema, ukarimu, haki, huruma pamoja na msamaha. Tukifanya hivyo tunaambiwa kwamba tutakachomwomba Mwenyezi Mungu daima atatupa, kwa maana Bwana amekuwa tayari kusamehe na ni mwingi wa fadhili kwa wote wanaomwita, kama tunavyosoma Zaburi ya 86:3-5. Mungu ni mwema. Kwa hiyo somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Nabii Hosea, Kumbukumbu la Torati, ambavyo Bwana kitabu hicho kiliandikwa na Hosea, kimeandikwa na Musa, na vitabu vya sheria viko saba, viko vitano ambavyo mwandishi wa hivyo vitabu ni Hosea, ni Musa. Vitabu vya sheria ambavyo mwandishi wake ni nani? Musa. Na tunaambiwa kwamba ili tuweze kuona sasa somo hili linahusu nini, tuangalie kwamba Musa alivyoandika kipengele hiki alikuwa katika hali gani. Musa alikuwa katika hali ya safari ya kuelekea Babeli, katika safari ya utumwa, na Musa ndiye atakayewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Sifu Yesu Kristo. Musa ndiye atakayewaingiza watu katika nchi ya ahadi. Ni nani? Yoshua. Yoshua ndiye atakayewaingiza watu katika nchi ya. Sasa wakiwa katika safari hii ya kuelekea Babeli, basi Musa anawaandikia kwa sababu hao walikuwa wamechoka, wamekata tamaa. Anawaandikia, anawaambia msikate tamaa. Basi kumbukeni kwamba Mungu yupo pamoja nanyi. Ndiye maana analeta sheria, atawapeni sheria ili mtakapofika kule muishi katika hali ya amani. Kwanza mtakapopewa sheria hizo lazima mzisikie, mzishike na muweze kuziishi. Mzisikie, mzishike na muweze kuziishi. Vitu vitatu: kuzisikia, kuzishika na kuziishi. Msifu Yesu Kristo. Ili basi muweze kuwa na mafanikio katika nchi hiyo ya ahadi, lazima mtakapopewa amri hizo za Mungu mfanye hayo yote. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba lakini pia Mungu wetu au Bwana wetu ni Mungu wa haki. Na atakayekaa katika hema yake au atakayefanya maskani katika hema yake, tunaambiwa kwamba ni yule aendaye kwa ukamilifu na kuitenda haki na asemaye kweli kwa moyo wake. Huyo ndiye tunayesema kwamba Mungu atatembea naye. Lakini yule ambaye pia hakumsengenya jirani na kumtendea mabaya ndiye ambaye tunaambiwa kwamba Mungu pengine atatembea naye. Yule ambaye hakutoa rushwa ili kuwaangamiza maadui wake, kama wengine mnavyofanya, kununua haki za watu kwa kutoa nini? Sifu Yesu Kristo. Kwa tunaambiwa kwamba misingi hiyo si mema, lazima tuwe ni watu wa kutenda haki, watu wa kuwasema wengine vizuri, watu ambao wa kutenda haki na si kutoa rushwa ili kununua haki ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, zipo sheria ambazo pengine hatuzishiki tena. Sheria ni nzuri, lakini kulingana na maandiko kuna sheria ambazo hao Wayahudi walikuwa wanazifuata, lakini sisi hatuzishiki tena. Kwa mfano, sisi hatuwezi kuoa ndani ya koo. Mungu ni mwema.
Hauwezi ukaoa nduguyo. Japokuwa sasa hivi wazazi tumelegea, na hii inatokea kwa sababu gani? Hatuwatambulishi watoto wetu kwa ndugu au jamaa inayotuzunguka. Matokeo yake imetokea kwamba watu wanaoa ndugu zao. Mila na desturi ni nzuri, lakini kuna nyingine ambazo hazifai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuna budi kuwafundisha watoto wetu. Siku ile ya ndoa, mkumbuka kwamba uliambiwa uwafundishe watoto na wajukuu mila na desturi zilizo njema. Kwa hiyo basi katika maisha yetu lazima tuwafundishe watoto, wajukuu, vitukuu mila na desturi zilizo njema, kuwatambulisha na kuwapeleka kwenye chimbuko lao, ili basi asije yakatokea ya kuoa ndugu, dada, kaka wanaoana mjini humu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya kutokuwatambulisha. Mtu anakuja nyumbani kutambulisha mke au mume, sema he, mbona kakako huyu, mbona mjomba, mbona binamu? Kutokana na nini? Sisi tumelegea wazazi kuwatambulisha watoto, tumekuwa watu wa mjini. Mungu ni mwema. Pia pengine tunaambia kuna mila ambazo Wayahudi walikuwa wakizifuata. Mwanamke akiwa alikuwa akijifungua mtoto wa kiume alikaa ndani siku 40, na akijifungua mtoto wa kike alikaa ndani siku 80. Leo hii wiki moja mzee tayari mandonga mtu kazi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii tena. Lakini hapo hizo ni mila na desturi ambazo pengine tunasema kwamba ni nzuri, tunaweza tukazichukua, lakini siku hizi hapana. Wiki mbili tatu ushasahau. Mama tayari kazalishwa mpaka anashinda kutembea, maskini wa Mungu huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku 80 mtoto wa kike alikaa ndani, mama anapikiwa ili apate nguvu, apate nguvu. Siku 40 kwa mtoto wa ni mila hizi, ili basi apate nguvu. Akitoka watu wanasema kuna sehemu nyingine ambazo wanafanya hivyo, anapikiwa, mama anapikiwa, akitoka amekuwa mweusi na kijasho kinamtoka, watu wanasema sasa huyu kweli anafaa. Kwa hiyo hivyo ukienda tena inakuwa hivyo. Lakini sasa tunajisahau. Mungu ni mwema. Somo la pili limetoka katika waraka wa Yakobo kwa watu wote. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba chochote chema na kikamilifu tunachokifanya kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wema haubadiliki wala kugeuka geuka. Mungu aliye mwema huwa hageuki geuki. Mungu si kigeugeu. Mungu daima ni mwema wakati wote. Kwa hiyo tuweke mbali, tunaambiwa kwamba tuweke mbali ubaya na uchafu wote, tukuze mema yaliyo ndani ya mioyo yetu. Kuwa muumini, kuwa mtu wa dini ni yale mahusiano ya kila siku na wahitaji, kuwatembelea wafungwa, wajane, yatima na kuwasaidia. Kwa hiyo watu wengi wetu au wengi wetu tu wa Kristo jina na si kwa matendo yaliyo mema. Leo tunaambiwa kwamba tusiwe ni watu tu au wa Kristo jina. Katika somo hili la pili lazima tuonyeshe kwa matendo. Mtakatifu Augustino, ambaye nyinyi wazee ndiye somo yenu, alifanya hayo, japokuwa katika hali yake ya ujana tunaambiwa kwamba ilichukua muda kidogo kumfahamu Kristo, lakini mwisho wa siku akasema, nilichelewa kukufahamu, nilichelewa kukujua ewe Mungu. Na mwisho anasema pia, yani moyo wangu hautatulia kamwe mpaka utakapotulia katika moyo wako ewe Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Augustino ndivyo alivyokuwa, alichelewa kumfahamu Kristo. Kwa hiyo katika maisha yetu wapendwa, tunaalikwa kuwa ni watu watendaji na si tu watu wa maneno wa Kristo jina. Kwa hiyo katika somo hili la pili tunaambiwa kwamba tusiwe tu ni watu wa tuwe ni watu wa kutoa, na tujue kwamba chochote kile tutakachopokea au Ukristo wetu upo katika kuwahudumia watu wengine kwa matendo mema.
Injili ambayo imetoka katika Injili ya Marko. Leo Injili ni sura ya 7. Wewe sema tu sura ya 7 aya ya kwanza hadi 8 na kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumesikia kwamba si matendo ya nje yanayomfanya mtu najisi au mchafu, kwamba bali mawazo yatokayo wapi? Ndani ya moyo. Sheria za Mungu siku hizi zimevalishwa ubinadamu mwingi. Pengine ingelikuwa kuosha mikono lengo lake lingelikuwa basi usafi, ingelikuwa ni vizuri, lakini Wayahudi hao Waisraeli wanasema kwamba wakageuza wakaweka madoido kwenye sheria hizi kwamba ukiosha mikono basi unajitakasa ndani ya moyo. Hapo ndio ikawa ni kosa. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sheria hiyo waliivalisha ubinadamu mwingi. Wanasheria hawa wanaongeza madoido badala ya kuwafundisha watu kuwa watakatifu rohoni. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba utakatifu lazima uanzie wapi? Moyoni hutoka maneno mabaya, tumeambiwa, tamaa mbaya, rushwa, uzinzi, vitu 12 vilivyotajwa katika Injili kama ulikuwa unasoma. Lakini tunaambiwa kwamba Waswahili wanasema lililo moyoni ulimi uiba, lililo moyoni ulimi. Kwa hiyo ukizungumza neno baya, ukizungumza neno zuri, kumbuka kwamba ulimi ndio ambao umeiba yale au ameakisi, ulimi unaakisi yale yaliyomo ndani ya moyo wako. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tujifunze kuzungumza au kuweka akiba ndani ya mioyo yetu, ili basi utakapozungumza yatoke maneno mema, maneno ya kujenga. Kristo leo anawakataza watu ibada za nje, ibada za maonyesho. Maonyesho, pengine kutaka kuwaonyesha watu kwamba mimi ninasali sana, lakini mwisho wa siku kwamba ndani mwetu kumefanyeje? Ndani mwetu kumeoza. Sijasema mimi, ni nyinyi mmesema. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa waliweka orodha ya vitu virefu sana, orodha ya vitu ambavyo hutakiwa ufanye, pengine vyakula, kugusa maiti, sheria kede kede waliziweka. Ukitaka kujua ukasome kitabu cha Walawi sura ile ya 19 mstari ule wa 23, utaona ile orodha walioandika hawa Wayahudi. Lakini Yesu leo katika Injili anatatua tatizo la vyakula, unajisi, anasema kwamba hautoki nje bali unatoka ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ndio maana akataja hivyo vilema 12. Tupambane navyo bila kusahau neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndiyo ambayo itatuwezesha kupambana na hivi vilema vilivyotajwa katika Injili hii. Hatuwezi kufanikiwa kwa nguvu zetu wenyewe. Baada ya kusema hayo mengineyo, sifu Yesu Kristo. Mwisho wapendwa, tunaambiwa kwamba tulinde sana mioyo, tulinde sana mioyo yetu. Usikubali pengine watu wakuondolee furaha katika maisha yako. Watu wakuondolee nini? Furaha ndani ya moyo wako. Kwa hiyo waruhusu watu wote waguse chochote kile. Waguse mali, waguse nyumba, chochote, lakini wasiguse furaha iliyoko ndani ya nini? Kwa hiyo ndugu zangu, moyo na hazina huenda pamoja. Moyo na hazina huenda. Asiguse fahamu zako. Kuna watu ambao pengine wanakubadilikia au wanakumegukia. Pengine anakuja nyumbani, habari mama, habari baba, hodi, nimekuja kukusalimia, lakini kumbe hajaja kukusalimia, amekuja kuangalia yanayoendelea ndani ya familia. Ukijua mtu kama huyo, msifu Yesu Kristo. Ukijua mtu kama huyo, au ukishaona mauzauza ya namna hiyo au mazingaumbwe ya namna hiyo ya kukuharibia furaha iliyoko ndani ya moyo wako, vunja matanga naye, usihangaike naye, mwambie wewe upo hai lakini umekufa moyoni mwangu. Upo hai lakini umekufa moyoni. Ukiona mtu anayetaka kukuharibia furaha iliyopo ndani ya moyo wako, lazima umwambie hayo. Hata kama una mamlaka, hata kama umevaa wigi, hata kama una cheo, hata kama una mali, ukitaka kuharibu furaha yangu, nitakwambia nakuvunjia matanga, wewe ni marehemu kwangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtu anayetaka kukuharibia furaha katika maisha usiruhusu. Mtu ambaye anataka kukuharibia amani ndani ya moyo wako muogope. Anayeongea na wewe kwa furaha alafu anakwambia ndugu yangu, nyumba yako nzuri, umejenga nyumba nzuri ndugu yangu, kulikoni? Una gari zuri. Mwishoni anaenda kuambia majirani, mwenzangu yule Yesu Kristo. Kwa hiyo chezea kila kitu, usicheze na ufahamu wangu, usicheze na furaha ya moyo. Mtu asikuharibie furaha ya moyo wangu. Mtu akikuharibia furaha, akikuharibia kile kilichoko ndani ya moyo wako, ndugu zangu, utachanganyikiwa, utakula majani kama ng'ombe. Kwa hiyo ndugu zangu, hata kama ni mtu ambaye pengine wote uliokutana nao, wote wale uliokutana nao, msifu Yesu Kristo, watu wote uliokutana nao, umekutana nao ukiwa ukubwani. Kama ni mfanyabiashara mwenzako, pengine ulikutana naye juzi. Kama ni mke wako uliokutana naye, pengine mke wako alikukuta ukiwa na ndevu, ukuzaliwa na ndevu, wewe sio kambale. Hata kama ni mama, hata kama ni mume wako, pengine mama mume wako alikutana na wewe tayari, pengine ukiwa na shepu tayari. Usikubali aondoe furaha iliyoko ndani ya moyo. Mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke, usikubali aondoe furaha iliyoko ndani ya moyo wako. Awe na nguvu, awe na mamlaka, cheo, amekuzidi umri, mashauri, pengine mashuhuri sana, usikubali mwanadamu uliyekutana naye juzi aondoe furaha iliyoko ndani ya moyo. Umekutana naye katika njaa zake, amekutana wewe katika furaha zako. Kwa hiyo akitaka kukuharibia furaha, mwambie jamani, ndugu zangu, nakuvunjia tanga, kaa huko nami nikae huko, kila mtu na maisha. Usiende kukutana, usikutane na kijana amekupiga sound. Nakupenda, nakupenda sana, chukua na moyo wangu, chukua na roho yangu. Wewe utachukuaje moyo wa mtu wewe? Chukua na moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Chukua na moyo na roho. Mtu hawezi kuchukua roho na moyo bwana. Eti nakupenda sana. Kweli mke wangu nakupenda sana. Chukua na moyo wangu na roho yangu. Mwongo wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ukarimu huo wa kuweza kuzishika amri za Mungu, wa kuweza kuishi upendo huo. Hata Mtakatifu Agustino, wazee muwe ni hazina ya kweli. Mzee usiregret kwamba umekuwa mzee. Kuwa na furaha, uupokee kwa matumaini. Japokuwa wengi wanasema eti Dar es Salaam wanasema eti uzee mwisho Chalinze. Nani kakwambia? Msifu Yesu Kristo. Uzee upokeeni, nyinyi ni hazina ndani ya kanisa Katoliki. Na wengine mnaogopa kuitwa wazee. Kisa nini? Msifu Yesu Kristo. Kwa nini mnaogopa kuitwa wazee? Ni heshima ndani ya kanisa na hata jamii. Unapokuwa umestaafu, ni umri wa miaka mingapi bwana? 60. Miaka 60 tayari unaelekea saa 12 tayari lazima uitwe mzee. Unajivunia kwamba wewe ni mzee. Wengi mmekaa huko na wengine tayari ni wazee, lakini haka umevaa wigi eti ni Msifu Yesu Kristo. Umevaa wigi tayari yashapita hayo, ulichelewa mama. Ulichelewa. Wapishe hao, wapishe, yani muda wako. Kila kitu kinaenda na wakati wake. Kila kitu kinaenda na muda wake baba. Tayari baba una miaka 60, baba anavaa na jinsi na mlegezo. Anaenda. Hayo yameshapita, kila kitu na wakati wake. Umechelewa, umechelewa. Kwa kama kuna wengine ambao wamechelewa kweli, unakuta unajiuliza hivi kweli huyu vipi? Kuna stage aliyoruka katika maisha. Wapo walioruka stage. Lakini basi asikufanye utende ambayo vijana wanapaswa kutenda, vijana wanapaswa kuishi. Wewe ni mzee, kubali. Mimi bado bwana, mimi mzee kijana. Kakwambia nani? Tumsifu Yesu Kristo. Au mwingine na Dar es Salaam ukutana na ushikamoo bibi. Nimekuzalia mamao mimi. Nilipita siku moja nikiwa barabarani napita. Shikamoo, unamwona kabisa mtu ni bibi kabisa bibi. Mwenyezi Mungu kamjalia afya basi ana mkongojo. Lakini tunasema Mungu asifiwe kwa sababu amemjalia afya. Basi na mimi nikaona kwamba kweli huyu nikiangalia huyu na bibi yangu wanaenda sawa.
Bibi shikamoo, kaniangalia, ni bibi mimi. Jamani, unajikubali, hiyo ni heshima. Ni mjukuu wako eh. Ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara ili basi tuweze kuyakubali yote katika maisha yetu na kuyatenda vyema na tuweze kutoa ushuhuda kwa jamii. Tumsifu Yesu Kristo.